Sadakta mtazamaji, natumai mzima wa afya popote pale unapoitegea KTN News. Karibu kwenye taarifa za Mbiu Wikendi. Ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari, ikiwemo ule mkutano wa Azimio la Umoja ambao tayari umefanyika kwenye ukumbi wa Jacaranda. Kwa tunarejea kwenye taarifa hiyo niweze kukujuza ni yapi ambayo yamesemwa na ni viongozi wapi ambao wamehudhuria vile vile mkutano huo. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizo. Lakini kwa sasa tuzamie taarifa hii ambapo huku kiangazi kikiendelea kuathiri familia nyingi sehemu kame za kaunti ya Marsabit na kuwakosesha kukosesha familia hizo vile vile chakula na pia karo za kuwalipia watoto wao karo za shule. Kaunti ya Marsabit imepeana usaidizi wa karo kwa wanafunzi kutoka familia maskini wanaojiunga na kidato cha kwanza. Zaidi ya wanafunzi 1000 wenye kaunti hiyo watanufaika na mpango huo kwa muda wa miaka 4 ya elimu ya sekondari. Alimanzu anaarifu zaidi.
Jamii ya wakazi kaunti ya Marsabit wanaathiriwa zaidi na ukame ambao umepelekea mamilioni ya vifo vya mifugo katika kipindi cha mwaka mmoja sasa, hali inayowakosesha familia nyingi pesa za kuwarudisha watoto wao shuleni muhula huu.
Wapi makofi tena vigelegele?
Kutokana na changamoto hiyo, usimamizi wa kaunti ya Marsabit ukiongozwa na Gavana Mohamud Ali wamepeana ufadhili wa elimu bila malipo kwa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza kutoka familia maskini. Wakizungumza kwenye sherehe ya utoaji wa ufadhili huo katika shule ya msingi ya Moyale, mpango huo utapelekea zaidi ya wanafunzi 1000 kulipiwa karo na kaunti ya Marsabit kwa muda wa miaka 4.
This year, in this ceremony, we are awarding full scholarship to 1,040 students from Marsabit joining Form 1 in the school where they have been admitted anywhere in the country. This is the highest number of scholarships we have awarded in a year since the inaugural scholarship award ceremony in 2019.
The Marsabit County Scholarship Fund is a commendable example of how devolved governments can complement the efforts of the national government, parents, and other well-wishers in ensuring that deserving learners are not denied access to education because of their socio-economic background.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, ambaye alikuwa mgeni wa heshima kwenye hafla hiyo, aliwapongeza waliofaidi na mradi huo, huku akikariri kuwa serikali imegharamia elimu ya sekondari ya daraja la chini kwa kila mwanafunzi kwa kima cha shilingi 15,000, huku asilimia 25 ya fedha ikiwekezwa katika uimarishwaji wa miundombinu katika shule hizo.
Mulitoa maoni yenu mukasema ile level grade 7 watoto wetu waendelee katika pahali wako katika primary schools, na yenu mingi imefaulu, tutaleta pesa kila mwanafunzi ambaye anaenda hiyo darasa la 7.
Gavana Mohamud amewarai wanafunzi kuchukua fursa hiyo kwa wingi ili kuendeleza elimu katika jitihada za kaunti yake kuimarisha viwango vya elimu ili kukuza maendeleo.
Honorable CS, this program and our action today reaffirm our faith in the values of compassion and caring for each other. It reaffirms our belief in the power of education and our commitment to ensuring that no matter where a child comes from, no matter the socioeconomic status of his or her parent, every child should have access to education.
Serikali ya kaunti ya Marsabit itatumia kima cha shilingi milioni 143 ili kugharamia elimu bila ya malipo kwa wanafunzi waliojiunga na kidato cha kwanza mwaka huu, huku mpango huo ukiendelezwa kwa muda wa miaka 4 ijayo hadi watakapomaliza elimu ya shule ya upili. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.
Na kwenye taarifa ya kuhuzunisha, abiria kadhaa walipata majeraha kufuatia ajali sehemu ya makutano ya Mamboleo, barabara kuu ya kutoka Kakamega kuelekea Kisumu. Inasemekana kuwa dereva wa basi alikosa mwelekeo na kulihusisha gari hilo la usafiri kwenye ajali hiyo. Majeruhi walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi kupata matibabu. Hii si mara ya kwanza ajali kutokea sehemu hii, kwani mnamo Agosti mwaka jana watu kadhaa walipoteza maisha kwenye ajali sehemu hiyo hiyo.
Mtazamaji, tukirejelea taarifa ya hapo awali ambayo nilikuwa nimekudokezea kuhusiana na mkutano mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja ambao umefanyika hii leo kwenye uwanja wa Jacaranda. Mkutano huo umehudhuriwa na baadhi ya viongozi kwenye muungano wa Azimio la Umoja ikiwemo kinara wa muungano huo Raila Odinga, vile vile Martha Karua ambaye ni kinara wa chama cha Kenya, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na vile vile pia kinara wa chama cha Roots wa George Wajackoyah ambaye pia alikuwa ni mgombea wa urais kwenye kinyang'anyiro cha mwaka jana Agosti. Tusikize baadhi ya kauli ambazo zimezungumzwa kwenye uwanja wa Jacaranda.
Jumatatu niliporudi kutoka Afrika Kusini, nilikaribisha kule Kamkunji, tukasema mkutano wetu wa pili itakuwa hapa Jacaranda. Tangu tuongee kule, kuna watu wengine ambao wamejitokeza na kusema maneno mengine machafu machafu. Kwa hivyo kabla sijaendelea zaidi, nataka nikariri yale maneno tulisema kule Kamkunji. Nitaanza kwanza kwa Kimombo alafu nitarudi kwa Kiswahili. Sasa, last Monday, January 23rd, we as Azimio spoke to Kenyans about the 2022 elections, the IEBC whistleblowers, and Kenya's future. We took note of the fact that the IEBC whistleblowers aggressive to themselves provided Kenyans and the world with the authentic data of the 2022 elections. That data, which has not been contradicted,
proved beyond question that we
beat UDA's William Ruto by over 2 million votes. Hello? As a result, we vow that we will not and cannot accept the IEBC fake results. As Kamkunji, we issued an 8-point ultimatum to Ruto and UDA. We
repeat the 8-point ultimatum here
so that no one should doubt our resolve that we mean what we say and say what we mean. We, as Azimio, reject the 2022 general
elections results.
Two, we
do not recognize Bwana William Ruto as the President of the Republic of Kenya.
Three, we demand that the entire infrastructure and records of IEBC be made public. Four, we demand that any attempt to reconstitute the IEBC by Ruto cease immediately. Six, we call on Kenyans to reject UDA policies. Seven, we call upon all Kenyans to resist and demand the removal of printing taxes. Seven, we demand that Kenya Kwanza government resigns immediately. Eight, we ask our people to say no to the UDA regime. Since Kamkunji, we have noted dangerous and destructive steps that UDA is now taking.
UDA has now asked the Parliament to remove the Oversight Authority in the selling, disposal, and determination of parastatal bodies, corporations, and other public entities. This means that UDA alone will be able to sell, wind up, terminate, or dispose of national resources like Kenya Airways, Mumias Sugar Company, Sony, Muhoroni, Chemelil, Nzoia, KCC, and all other state assets without their oversight, approval, or debate. We have noted alarm the drastic leadership changes that UDA is implementing at the Safaricom. The removal of its chair and the targeting of others will bring Safaricom to its knees. Why are these draconian steps being taken without the voice of the people? Who is going to benefit from the killing of Kenya's key economic assets? In the last few weeks, UDA has removed without cause key officials of important parastatals and replaced them with his own cronies with his shady characters. We know these changes are being taken to pave the way for the looting of public assets.
Na mtazamaji, hiyo ni kauli ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga akiongea kwenye mkutano unaofanyika kwenye ukumbi wa Jacaranda hapa jijini Nairobi. Kumbuka mkutano sawia ulifanyika wiki jana siku ya Jumatatu kwenye ukumbi wa Kamukunji, ikiwa ni mikutano anayoendelea kuifanya akilenga kupinga serikali na ushindi wa Rais William Ruto kwenye uchaguzi wa Agosti mwaka jana. Kufikia hapo nakwenda kwenye pumziko fupi, nitakaporejea nitakuwa na kujuza mengi zaidi. Usiende mbali.